Tuzo hizo zimetolewa katika hafla iliyofanyika katika ukumbi wa Golden Jubilee Tower jijini Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi mtendaji wa ZSSF Sabra Issa Machano amesema amefarijika kupata tuzo hiyo na ametumia fursa hiyo kuwasihi wanawake kujituma na kushirikiana katika kazi zao ili nao wazifikie fursa zilizopo.
Na leo kuonekana miongoni mwa wanawake ambao waliopokea tuzo hii kwa Zanzibar, kwa kweli nimeingia peke yangu na nashukuru sana kwa kuonekana hivyo, kwani kwa mwanamke kijana na kuwa katika nafasi ya uongozi na vile vile kutambulika kwa wenzangu kama hawa, kwa kweli nafarijika sana. Ushauri wangu ni kwamba tuendelee kujitahidi, tujiamini na fursa zetu, tuendelee kutokea kwenye kazi, tufanye kwa ufanisi, kwa uweledi, kwa uaminifu. Na naamini tukiendelea kujitahidi na kusaidiana kwa pamoja kama wanawake, basi tunaweza kufika kama hapa sisi ambao leo tumefika. Leo tumeanza, wamesema ni kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kila mwaka, kwa hiyo hiyo itaweza kusaidia watu wengine kufika.
Akitoa hotuba ya kubadilishana uzoefu, Sabra amewataka wanawake kufungua milango katika utendaji wa majukumu yao ili kuzifukuzia fursa katika uongozi.
So I believe it is time to start doing things for ourselves. So I speak to all the powerful, phenomenal, amazing women and men here, and I ask you to please keep the door open. We know how hard it was, how much we had to sacrifice, how much we had to do in order to get here. And it took a lot of nameless women, whether it's teachers, mothers, friends, and they all helped us to get here. When we are here as women, we know the bickering. Let us keep the door open. Let us keep a leg up to others, pull others in so that they can experience the opportunity and they can join us.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa CV People Africa na waandaaji wa tunzo hizo, Bi Mikel, ameeleza namna walivyopata wanawake hao.
CV People Africa sisi ni wakala wa ajira. Tuliona kuna changamoto kubwa ya wanawake ambao wana apply katika nafasi za kazi, especially kwenye hizi kazi za level ya juu za uongozi. Kwa hiyo tukaja na hii initiative ambayo inaitwa Women in Management, ambapo siku ya leo tumeweza kuwa award wanawake 50 ambao wameweza kufanya vizuri katika level zao za uongozi. Vigezo ambavyo ni kwamba tulikuwa tunafuata makampuni na organization wanazofanya kazi, wao ndio walikuwa wana nominate hao wanawake, na leo siku ya leo ndio walipata hizo pongezi za award.
Mimi nimefurahi sana, lakini sisi tumechaguliwa ni 50, lakini viongozi wanawake wapo wengi, na tunategemea kwamba kama waandaaji walivyosema, hichi kitu kitaendelea. Hichi kitu ni muhimu sana katika jamii kwa sababu bado wanawake tuko nyuma. Kwanza hatujiamini, lakini vile vile tumetoka kwenye mazingira ambayo tunalelewa.
Katika hafla hiyo, wanawake 50 wamepatiwa tunzo za Women in Management Award, ambapo mkurugenzi mtendaji wa ZSSF ni mwanamke pekee kutoka Zanzibar na miongoni mwa wanawake wanne bora zaidi. Nikiripoti, mimi ni Ali Rashid, Island TV.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.